Lakini na mwisho tu, ili niweze nafikiri ukiniruhusu nimkaribishe kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri ili aweze kusema. La mwisho ambalo ni vyema nilipata juzi likawa leta shida kidogo, mkanganyiko, baada ya DC wangu kutoa kauli ya kupiga marufuku kufanya ibada siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Akasema kwake ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa najua inawezekana kusema, nitafute lugha nzuri, Mzee Butiko anaweza akanisaidia hapo. Unajua unaweza ukawa mtu unachotaka kukiandika sicho unachokiandika, eh? Lakini ukimsikiza mtu akikueleza, anakueleza kitu ambacho mwisho unasema kwani usingekiandika hicho? Kwa hiyo ukuta mtu anaandika tofauti na kile alichokuwa na anakiwaza. Na ndicho nilichokuja kukifikiri labda baadaye. Lakini nirudie tena, mkoa huu na serikali yetu haiingilii ibada ya dhehebu lolote lile, na wala haitakuja kutokea. Tumelelewa hivyo, tumekuwa hivyo, na tumebaki wamoja katika mshikamano huo. Na watu hawawezi kuiona, lakini mimi naelewa. Kwa mfano, mtu anaamka asubuhi saa 11 anaenda kwenye adhana, unamwambia asifanye, afanye nini sasa? Jumatano mtu anaenda kujiandaa na mazoezi ya kwaya kwa ajili ya Jumamosi au Jumapili, unamwambia sio siku ya ibada. Akitaka kuja kufanya hapa, shehe, ukitaka kuandaa mkutano wa muhadhara wa wiki nzima inabidi ufanyeje? Unachukua siku tatu kila wiki, manake asubuhi kwa ndugu yangu hapo Anglican katikati ya mji anafanya maombi, wafanyeje? Sasa najua kuna taratibu ya kwamba kelele zinazoweza kuwabuguzi watu, lakini mimi kuna wakati nasema ni heri ya kelele za watu wanaomuomba Mungu kuliko kelele za baa. Kwa sababu kwenye baa unaweza kukuta kuna watu watatu wanne wameweka pale mziki unapigwa watu mtaa mzima walali. Sasa ni heri wale wanaoomba, kwa sababu unajua unaweza kufikiri unaishi kwa ujanja ujanja wako, lakini kuna mtu yuko pahala amepiga magoti kukuomba wewe uendelee kuwa salama. Kwa hiyo naomba niwarudie tena viongozi wangu, yani nyinyi chapeni Injili, mtangazeni mtume bila kuwa na tatizo lolote lile. Pale mtakapoona kuna changamoto,